Naitwa Teacher Mengi, ni mwalimu wa Kiingereza. Nimeamua kuletea Kiingereza kwa Kiswahili. Naamini kabisa unajua kuongea Kiingereza au umefikia level fulani ya Kiingereza, lakini mimi nimeamua kutoa mchango wangu wa kukuongezea kile ambacho Mungu amenijalia kukupa wewe ili kustep kutoka sehemu moja ulipokuwepo mpaka inakwenda. Lakini nimeamua kukuletea kwa lugha ya Kiswahili ili upate kuelewa vizuri zaidi. Okay, leo nimekuletea vocabulary to describe a date. Vocabulary to describe a date. Hii haya ni maneno ambayo wazungu wanatumia kuonyesha, inaelezea uchafu wa jambo, vumbi au na kadhalika. Kwa mfano, labda katika nyumba kuna vumbi, katika gari kuna kitu fulani, lakini kinaelezea kuhusu uchafu. Kwa hiyo leo nimeamua kuelezea hayo maneno ambayo wazungu wanatumia kuonyesha kwamba kuna hali ya uchafu. Jambo la kwanza tunayo of dust. A thin layer of dust, au tunaweza tukasema a thick layer of dust. A thin layer of dust ni nini? A thin layer of dust, a thin layer of dust au a thick layer of dust. Kwa mfano, katika gari yako mbele ya kioo pale kuna vumbi au kuna nini. Sasa unataka kumwambia mwenzio au unataka kumwambia jamaa anataka kukwambia kwa Kiingereza, bwana, kuna vumbi hapa au kuna uchafu hapa juu ya kioo chako. Atasemaje kwa Kiingereza? Ndio atasema there is a thin layer of dust on your car au on your mirrors. Kwa hiyo atatumia pale a thin layer au atatumia a thick layer. Kwa mfano tunaona sentence ilivyoandikwa hapa. A thin layer of dust has built up on all the shelves. Labda katika shelves kuna mavumbi. Kwa hiyo sentence itakueleza hapa. A thin layer of dust has built up on all the shelves. Kwa hiyo unaelezea thin layer of dust. Kwa mfano unatumia tena sentence nyingine. A thin layer of dust. Labda there is a thin layer of dust on the windows, eh? Labda kuna vumbi katika madirisha. Kwa hiyo utatumia a thin layer of dust. A thin layer of dust na a thick layer of dust zina maana moja. Kuna vumbi aidha au kuna uchafu katika sehemu fulani. Labda ndani unaweza kusema, oh my wife, why there is a thin layer of dust in this place? Don't you have a broom? Sasa unamuuliza pale mke wako, bwana, una ufagio wa kufagia? Kwa nini kuna vumbi hapa? Kwa hiyo why there is a thin layer of dust in this place? Kwa hiyo utatumia thin layer of dust. La pili utatumia smudges. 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 Smudges, okay? There is smudges on TV. Labda katika TV pale kuna vumbi liko pale juu ya TV au kuna mauchafu chafu kidogo pale TV haileti muonekano mzuri, unasema there's smudges on TV. There's smudges on TV, eh? There's smudges. Huwezi ukasema kwa kutumia sisi tuna kata kata kona katika lugha, oh there is something on the TV. Hatupaswi kusema hivyo. Ukisema tu there is smudges on TV or there is smudges on television, tayari utakuwa umemaanisha kuna uchafu juu ya TV. Kwa hiyo si TV tu, labda sofa, labda kiti cha kawaida, chair, kwa utasema smudges on chair, smudges on TV, smudges on windows. Kwa hiyo there is smudges on windows or on TV. Tunakwenda namba 3, bad odor. Hizo ni tamko. Marekani wanasema bad odor. Wazungu wanasema, British wenyewe wanasema bad odor. Kuna bad odor na bad odor katika matamshi. Sasa unaposema bad odor, harufu, kunuka. The room is a bad odor. The room is bad odor. Yeah, nyumba inanuka. Unasema the bad odor. The room is a bad odor. Sijui nimeelewa vizuri eh? Kwa hiyo nyumba au chumba kinanuka. Kwa hiyo it's a bad odor, of course. Ina harufu, ina harufu. The room is a bad odor. Don't you sweep? Yani kwa nini ufagii wewe? Why is it bad odor? Kwa nini inanuka? Kwa nini? Kwa hiyo bad odor maana yake ni kunuka au kuwa na harufu kali sana. Kwa hiyo tutatumia bad odor. Kwa mfano wa sentence tutasema the room is in bad odor.
The room is in bad odor. Hayo ndio maneno ambayo nimekupa leo. La kwanza nimekupa a thin layer of dusty, nikakupa la pili a thick layer of dusty, nikakupa smudges, nikakupa na bad odor. Kwa hiyo naomba uyatumie hayo maneno. Hayo ni maneno ambayo wenyewe wanayazungumza sana. Karibu tena, naitwa Teacher Mengi.